Kama nilivyoongea, wewe pale nyumbani sasa hivi ndo kama mama, sawa? Wifi yako hayupo, dada yako ndo hivyo, kwa hiyo tubakie watu hawa wawili tu. Sasa zingatia hayo ambayo niliyokuambia. Alafu kitu kingine, kutokana na ile swala ambalo lililotokea kuhusiana na wewe na dada yako, wewe fanya kama tu ni jambo la kupita, sawa mdogo wangu?
Nilikwambia nataka abaya.
Umeanza na kitu gani sasa?
Nimekuahidi nitamuita, nitakaa naye, nitazungumza naye. Kila kitu nitakiweka sawa. Sawa mdogo wangu? Kwa hiyo fanya kama hiyo kitu haipo. Sawa? Wanaume wako wengi. Sawa somo. Kwa hiyo sio muda wa kukaa kuanza kuwaza kufanya hivi kufanya hivi ukajiumiza tu moyo mdogo wangu afu ika kitu si.
Shemeji.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Habari yako?
Shemeji. Bwana.
Naam.
Ni vizuri tumekutana hapa. Nilikupigia simu ila kwa bahati mbaya sikukupata. Hivyo nikasema nitamtafuta kwa lengo la kuzungumza naye. Ishu kubwa ni hivi. Panapo majaliwa Allah akituamsha na yani tukiwa salama, nilikuwa namuomba mwenza wako mara moja apate kuja pale nyumbani kwangu, sababu kuna kikao kidogo cha kifamilia.
Ndio. Hilo halina shida na nikutoe wasiwasi, ondoa hofu.
Ndio.
Huyu ni ndugu yako, muda wote na saa yoyote ukimhitaji unaweza kumpata. Ila kikubwa mwenyewe si yupo. Mke wangu, kakako umemsikia?
Mume wangu. Nimemsikia.
Na nadhani umemuelewa vizuri pia alivyoongea.
Nimemuelewa pia.
Sawa. Unajua nimefanya hivyo kwa sababu huyu sasa ni mke wako, kwa hiyo siwezi nikampigia simu moja kwa moja, yani direct yeye kama njoo nyumbani inakuwa ifanyaje, haipendezi. Lazima wewe ndio uwe mtu wa kwanza kutafutwa.
Hamna shida.
Sasa sijui nyinyi wenzangu mlikuwa mnaelekea wapi huku?
Sisi bwana tulikuwa tunaelekea nyumbani mara moja.
Nyumbani. Basi jambo la heri. Na sisi kama mnavyotuona hivi tumetoka sokoni mara moja. Nataka mdogo wangu kidogo akarekebishe rekebishe mambo, si unajua.
Hamna shida.
Basi sawa.
Hamna shida bwana.
Haya. Usisahau.
Sawa kaka.
Haya, haya.
Kweli bwana.
Basi kesho.
Haya, haina shida. Haya. Sasa hapa nimezungumza na wewe sasa hivi pale. Ni nini tunafanya sasa? Hebu twende nyumbani bwana.
Kasi hapa?
Ndio hapo hapo.
Yes. Tumeshamaliza 36.
Utaniwekea na kimpasua. Afu shoga yangu hiyo nguo usinicheleweshe.
Hamna hata shida shoga yangu.
Sababu kesho kuna party kwa shoga yangu baadaye.
Usijali.
Hapo.
Tamaliza hiyo. Karibu.
Asante shemeji.
Ah, shemeji huyo.
Ya.
Karibu, nikupe kesi.
Hamna shida ya kukaa.
Okay.
Ya, hamna shida.
Hey. Naona ni wanaume wote mnasemaga wenyewe ni wanajeshi.
So unajua.
Nasimama.
Hamna kawaida.
Karibu kabisa.
Asante shemeji.
Karibu.
Asante sana. Shemeji?
Be.
Yaani sijui nianzie wapi au niongee nini, utanielewa kwa haraka.
Nini tena?
Sikia. Yaani wewe umempigaje kakaangu vile mpaka pua inavimba, yaani mpaka pua inavimba unampigaje?
Hivi wewe unaingiliaje mambo yetu? Wewe unajua kama ile ni ndoa?
Yule mimi najua kama hiyo ni ndoa. Yaani najua, lakini nakuuliza umempigaje?
Alafu nikwambie kitu. Wewe una kazi za kufanya. Alafu hayo mambo ya kufanya watoto wa kike huko mababarani.
Da? Yaani mimi mtoto wa kike. Shemeji unanitusi mimi mtoto wa kike? Mimi wa kike?
Wewe unajifanya unaishia maumivu na kaka yako. Na mimi naishia maumivu na kaka yangu. Umesikia?
Sema shemeji sikia. Yaani iko wewe yule, yaani sema yule kosa ni kaka tu. Yaani iko rafiki yangu. Yaani iko rafiki yangu. Hawa ni kuzaba makofi.
Hey. Anzisha nikumalizie moja kwa moja. Alafu wewe nikwambie hayo mambo kamuulize kaka yako huko ulikomwacha. Umesikia? Kamuulize umevimbaje pua? Atakuambia.
Nitajua mimi cha kufanya. Wewe.
Ah. Kumbe hata kizoezi zinafanana. Wote mnathaminisha michele.
Tayari ushajiandaa?
Eh, nishajiandaa.
Mboni sare chafu?
Shangazi hajanifulia.
Na wewe unashindwa kufua bisa sare zako kweli? Wifi. Njoo wifi yangu. Za asubuhi.
Salama hivyo hivyo. Shikamoo.
Marahaba, mbona nitisha tena hivyo hivyo?
Naumwa.
Kumbe ndio maana nimeona leo wanao hujawaandaa hapa kwenda shule mapema.
Ndio.
Umemeza dawa?
Hapana, mpaka niende hospitali kapime.
Sasa ingia ndani jiandae. Nenda hospitalini, mimi nitaandaa watoto, kisha nitapika chai utaikuta ukirudi hospitali. Pole.
Asante.
Tayari bado yani kila siku nakwambia huo unajichomekea. Sasa unaendaje shule hujachomekea hivi? Baba. Tayari. Beba begi lako na wewe. Wewe hapo, hii hapa na wewe yako hii.
Asante.
Mwangalie mdogo wako huko. Haya sana ule mtu achafue uniform.
Ndugu zanguni, naombeni mnisamehe. Swaumu mdogo wangu, naomba unisamehe. Kaka, naomba unisamehe. Kaka, nakuomba unisaidie kuomba msamaha kwa mdogo wangu. Najua nimekosea.
We Somu. Somu. Naona? Wewe. Haya ndio uliyataka haya. Haya ndio uliyataka, eh? Hii si aibu hii.
Fa, najua umeharibu maisha ya mdogo wako. Unajua nini anawaza pale? Aujue? Umempa nuksi mdogo wako unajua. Na ikija kutokea mwanaume yeyote akihitaji kuja kumuoa mdogo wako atashindwa. Unajua kwa sababu gani? Hujui? Ataamini kwa lolote. Atajua tu atatoroka siku ya harusi yake. Na kati sio mwana tawazo hilo jamani. Eh? Maskini ya Mungu.
Ni kweli wacha kuzungumza kungwi.
Fa, ninachokuomba, kaa na mdogo wako, zungumza naye. Tena uzungumze naye kweli kweli. Elewa?
Sisi hatuwezi kukuachanisha na Ali. Hilo sisi hatuwezi kuachanisha. Najua tayari ndoa imeshafanyaje? Imeshafungwa. Sasa ninachokuomba tafadhali, kaa na mdogo wako, muombe samahani. Tayari unajua kabisa na tayari mdogo wako umeshamharibia maisha yake. Wewe ni mtu gani wewe? Mwenye roho ya shetani kabisa wewe.
Kaka.
Kama kawa vipi?
Fresh, naona fresh kabisa.
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Mdogo mdogo mwanangu.
Au sio? Ah, naona mwanangu Chinese imekukubali kinoma yani.
Ah, mwanangu si unajua kukaa bila kazi au?
Sahihi. Ah, umejifungia sana huku kaka.
Hamna, kawaida tu.
Sasa kaka, mimi kuna jambo moja hivi muhimu sana nataka nikwambie.
Ndio.
Najua toka umeuza pikipiki yako, hujapata tena pikipiki ya kufanyia kazi. Na uliuza pikipiki kwa ajili ya kutekeleza swala lako la harusi, si ndivyo?
Ndio.
Sasa hizi kazi kidogo ndugu yangu da, naona kama kwa hazijakaa sawa. Mimi kuna bosi wangu mmoja hivi amechana pikipiki mpya. Tena zile unazozipenda zile mshangazi.
Bosi wako wewe.
Bosi wangu mimi amechana pikipiki nyingine mpya. Yaani hata lamba sijatoka. Sister mmoja hivi anaitwa Zairu. Pale juu pale.
Ah.
Ambaye hadi yule pikipiki ya yule mshikaji ambaye alidondoka pale juzi yule. Ile pikipiki naye ya kwake.
Ah, yule sister anakaa juu pale?
Yeah.
Ah, yule namfahamu yule.
Sasa amechana pikipiki mpya.
Ndio.
Umeelewa? Sasa mimi nataka ufanye mpango wewe ile pikipiki wewe ndio iteke. Umeelewa? Na wewe kwa sababu ulisema unapenda ile aina ile zile pikipiki inakuwa fresh kabisa, mshangazi zile ambazo zimepandia kidogo zile. Sijui unanielewa?
Ah. Ndugu yangu. Kwanza nikushukuru kwa kunijali kama rafiki yako.
Ndio. Ndio.
Alafu pia si unajua mimi sasa hivi niko na shemeji yako pale.
Sahihi sahihi sahihi.
Siwezi kufanya maamuzi peke yangu.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi nimshirikishe na yeye, afu mwisho wa siku mimi nitakuja kukupa majibu.
Ah, kwa hiyo ukitoka hapa utaenda kumwambia shemeji. Fanya hivyo maanake si unajua michongo watu wengi wanahitaji ile.
Pamoja sana mwanangu.
Vijana wengi sana mwanangu wanahitaji kazi.
Pamoja sana mwanangu.
Ehe, kwa hiyo mwanangu nataka ufanye hivyo. Yaani shemeji, nenda kaongee naye shemeji.
Ah, basi hilo limeisha ndugu yangu.
Cholo.
Oh, vipi wazee? Mzee.
Ah, oya, vipi mwanangu?
Kama kaa.
Ah, oya, mbona adimu sana mzee?
Mimi nipo.
Ah, kitambo sana.
Fresh kabisa.
Oya, huyu jamaa kumbe yupo mwanangu na useme?
Yupo ndugu.
Ah, sio kweli mzee. Kwa uniambie ndugu yangu huyu jamaa yupo?
Yupo.
Ah, wewe jao mwanangu.
Hamna.
Oya, vipi mzee, mbona adimu?
Fresh, sema nini? Samahani na mazungumzo na wewe kidogo.
Mazungumzo?
Mazungumzo?
Yeah.
Na mimi?
Yeah. Kidogo tu tuzungumze kidogo.
Amisu sike?
Ah, wewe usiki mzee.
Ah, sema safi, hamna noma, wewe sikia mwanangu. Ngoja nimsikize mshikaji huyu. Alafu mimi nitakurudia.
Wewe chonga naye alafu uje hapa kidogo nichume chume Chinese nini hata 1000 hivi kwa ajili ya home.
Poa, wewe sikilizia, sikilizia. Nakuja sasa hivi Oya mzee.
Hamna noma.
Ah, oya adimu sana mwanangu. Vipi baba?
Mimi nipo mwanangu.
Ah, sio kweli mwanangu. Kitambo sana. Shida nini mwanangu?
Sasa mwanangu, kwa nini umuoe shemeji yako wakati unajua yule ni shemeji yako?
Wewe alikuwa demu wako. Mimi sasa hivi ni mke wangu. Na ni mke wangu wa halali.
Oya mwanangu, umezingua. Tena umezingua sana. Yaani kitu sichokijua. Kwanza ile mimi siwezi kulifumbia macho mwanangu.
Sasa mwanangu tunapigana mwanangu, shida nini kwani?
Wewe si unajua kwamba mimi alikuwa demu wangu. Na kwa nini ukaenda kumuoa?
Sikia Cholo. Mwanangu nakuheshimu sana. Na kinachonifanya mimi nikuheshimu wewe kwa sababu ya kaka yako ambaye amemuoa dada yangu.
Asa si kaka yangu, kwa nini mimi ndo nimemuoa dada yako?
Oya. Oya mzee.
Wewe kwa nini uende ukachukue manzi yangu mimi?
Nitakuharibia. Wewe unasemaje?
Umharibie na. Wewe unasemaje?
Unasemaje? Asa unasemaje?
Wewe.
Mwanangu vipi wewe?
Ngoja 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 ngoja. Oa, sikia Cholo. Sikia Cholo. Subiri, tulia tulia tulia. Cholo. Yule pale saizi ni mke wa mtu. Mbona unatafuta jela ndugu yangu? Eh? Hapo unatafuta jela.
Imejengwa kwa ajili ya nani?
Huyu wazazi wanamjua, serikali inamjua, BAKWATA inamjua, utafungwa ndugu yangu, hapo unatafuta jela.
Jela imejengwa kwa ajili ya watu kama sisi mwanangu.
Acha ugomvi, huyu saizi ndo mke wake.
Sema nini? Yeye haijaisha. Lazima nikutafute mwanangu.
Huyu jamaa vipi?
Tafuta jela ndugu.
Tutakuonesha.
Hapi. Tusahau yale yote yaliyopita. Saizi nimerudi kwako, nahitaji nikuoe. Nahitaji kufunga ndoa na wewe.
Kwa hiyo umezurura, umepuyanga huko, umebeba magonjwa, unataka tena unirudishie kwangu. Baada ya kuona umri wako kidogo saizi unaenda, unataka umalizie na mimi ujana wako.
Hapana, sio kwamba nimezunguka huko, nimezurura huko, nimebeba magonjwa, hapana. Sina ugonjwa wowote. Ila ule zamani ulikuwa ni utoto. Umeelewa? Saizi mimi kidogo ni mtu mzima, saizi najielewa. Umeelewa? Nimerudi kwako, nahitaji nikuoe, tufunge ndoa. Umeona Ali na Epi na Faa wanavyopendeza. Nahitaji mimi kuoe. Umeona wenzetu wakifuatana wanapendeza hivi. Umeelewa? Na mimi nahitaji saizi nifunge ndoa na wewe. Nakupenda Hapi, nakuhitaji. Hapi, nakupenda.
Kwa hiyo unataka kunioa mimi kwa sababu umeona hali inafaa, wako vizuri kwenye ndoa yao. Ndio maana nataka mimi kunioa tena.
Hapana Epi. Nimekuja kweli, nimedhamiria kufanya hilo jambo. Nakupenda, nahitaji nikuoe.
Sasa ni hivi, mimi sijakataa kuolewa na wewe, ila sasa badili dini, mimi nitaolewa.
Sikiliza Epi. Kwanza mimi ndo mwanaume, umeelewa?
Ndio hivyo, ukiwa tayari kubadili dini baba, utanifuata.
Hapi? Hapi?
Mwanangu vipi? Niambie.
Shikamoo.
Marhaba. Ujambo mwanangu?
Jambo.
Ndiyo, ndiyo. Mke wangu, hakikisha unaongeza dawa kwenye hichi kiatu.
Abe mume wangu. Basi usijali, nitaongezewa dawa kwa sababu si unajua.
Shikamoo baba.
Marhaba. Yusra. Jambo. Ifeti.
Be kaka.
Niambie.
Shikamoo.
Marhaba. Umeamka salama eh?
Nimeamka salama.
Sawa, sawa. Okay. Kwani Cholo bado hajaamka?
Ha, huyo choo. Hanalala huyo mtu. Hebu mwamshege mwenyewe mdogo wako.
Cholo. Cholo. Ah, bado umelala tu mpaka sasa hivi rafiki yangu. Ndugu yangu unachelewa sana kuamka. Yusra wangu. Do.
Naam blaza.
Ndugu yangu. Mbona unachelewa hivyo kuamka?
Shikamoo blaza.
Marhaba. Amkaje?
Safi shemeji, shikamoo.
Mahaba, habari za asubuhi shemu.
Safi kwema.
Kwema.
Shikamoo kaka.
Marhaba vipi?
Shikamoo.
Marhaba.
Okay. Sasa tumeitana hapa.
Naam blaza.
Mimi nipata dharura kidogo na safari ya dharura.
Ndio.
Sasa nikasema kwa dakika sekunde kadhaa hizi angalau tuzungumze kitu tuone nakaaje. Kama unavyojua shemeji yako hapa na shughuli zake ambazo anazifanya kila siku, lakini pia watoto nao wanatakiwa waende shule.
Ndio.
Umeona bana? Sasa wewe ndo ambaye unakuwepo sana kuunganisha kila kitu hapo ambacho kinaenda sawa. Unajua kama nilivyosema, napata hii safari ya dharura, sio kama naenda huku na mambo, hapana.
Ndio.
Nataka nikirudi hapa isitokee zile conflict, mara sijui nini kuna nini, sijui naelewa. Kwa hiyo nataka nikirudi hapa amani iwepo hapa nyumbani.
Sawa blaza, nimekuelewa na kuhakikishie jambo moja, kwa kuwa shemeji naye amerudi.
Ndio.
Na tulikuwa tunapata pata shida shida hapa katikati, naye sister alikuwa anachoka mara kupika pika muda wote. Kwa hiyo tunakuhakikishia tu kwamba tutaishi vizuri na kama kutakuwa na changamoto yoyote nitakujulisha kwa njia ya simu.
Sawa, haina mbaya.
Ndio.
Nafikiri kikubwa ni hichi.
Basi sawa.
Sawa. Ehe, Feti. Una nini na wewe?
Mi kaka nakushukuru kunirudisha wifi nyumbani.
Haya sawa, mke wangu.
Abe.
Tafadhali naomba nibariki.
Ama nimeshakuombea takia ndani. Nashukuru tuende safari njema mume wangu.
Asante, asante, nashukuru.
Aya, alhamdulillah.
Basi mbaki salama.
Aya, nawe pia.
Fresh brother.
Haya kaka, safari njema.
Safari njema baba.
Haya jamani, shukrani, shukrani.
Mungu akusimamie.
Baba usisahau zawadi.
Kweli baba.
Okay, okay, asante. Ila zawadi zipo, ila kumbukeni kusoma, sawa? Asanteni, bye.
Bye.
Shem, mimi niko ndani kwanza.
Haya, hapo hawa watoto shule, hauna hela hapo, hawa watoto ndio shuleni.
Ngoja nichekie kwanza 2000 kwanza.
Haya sawa.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
Nataka uniambie ukweli. Hivi kuna ajenda gani kati yako wewe na Cholo?
Ajenda? Ajenda gani mume wangu?
Najua kuwa wewe na Cholo mlikuwa na mahusiano hapo awali. Vipi, uko naye mpaka sasa?
Hapana mume wangu. Naanzaje wakati mimi ni mke wako?
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Hapana.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu juzi nimegombana na Cholo kwa ajili yako wewe, na anavyodai wewe ni mtu wake, na anaongea huku anajiamini sana.
Hapana mume wangu. Sema huyo choo uoga tu ananisumbua. Anakuwa ananisumbua sana. Sio mtu wangu.
Sikia mke wangu, ni bora ukaniambia ukweli nikajua mapema kuliko kunificha alafu nikaja kugundua ukweli.
Ndio hivyo mume wangu, kama nilivyokuambia.
Sawa, hamna shida. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Ah, yaani shemeji nimekuona mbali kinoma, yaani nimekuona mbali kweli yani. Vipi lakini shemeji?
Kwema vipi?
Lakini unajua shemeji hapa nakuita ni shemeji kwa nani?
Sikuhali au?
Bah, shemeji kwa hali. Mimi hali si sela wangu, yaani wewe shemeji kwa Cholo namaanisha Cholo mwanangu wa kufa na kuzikana.
Alafu sikiliza. Mimi sasa hivi nimeolewa. Habari za nani sizijui na wala sizitambui. Sijui umenielewa shemeji?
Yaani wewe hali kukupa nini bwana? Yaani kile kitu unachomwangalia hali hali hali. Alafu wewe ilikuwa kama zali na kusema ilikuwa kama bahati. Yaani ile siku yule dogo dogo Swaumu dogo wako wewe kutoroka kwenye ndoa ndio kapatikanaga wewe. Alafu ilikuwa kama zali. Wewe mke wa Cholo sio mke wa hali. Sikiliza shemeji. Yaani sikiliza shemeji kwa Cholo. Kitu kingine nilikwambia kitu kimoja ulichokifanya wewe sio yani sio kiungwana, yaani umefanya kitu ambacho hakipo. Uwezekani usaliti mwanae tu afu uende kutembea na mshikaji ambao ukimtazama sura yake hafanani na mtu. Unaweza kusema nyani, yaani kama sokwe.
Tena ukome uishie hapo hapo. Nampenda sana Ali, ndio maana nikaolewa naye. Huyo Cholo
Unampenda wapi? Unampenda wapi? Sema kwa kama imekuwa kama tatizo, yani zali limekudondokea baada mdogo wako kukimbia kwenye ndoa, afu ule sio sela, ilibidi ukatae ukaze.
nikatae. Yaani yule ndo mwanaume ambaye nampenda. Nisingempenda nisingekubali kuolewa naye. Huyo Cholo simjui. Yaani kwanza acha kabisa habari za Cholo.
Ba, yani leo mwanangu Cholo anakataliwa kama vile amekataa Yesu mara tatu. Ila sema kitu ulichokifanya wewe ule huo ni ubaya.
Ubaya gani? Ubaya gani? Sijaona ubaya.
Ah. Yaani shemeji, yani kitu ulichokifanya sicho cha kiungwana kabisa yani.
Hauna point wewe.
Ba. Ba. Huyu yani hali kalisha nini huyu demu? Yani demu anamkubali hali kinoma, yani au mshikaji yule pale yani ana miuno feni eh? Ukuti mtoto wa kiume ana katika kitandani peke yake, yani hivi tu. Yani kukubali yani ah. Watoto wa kiume siku hizi kitandani, yani kushabibia vitu. Ah, mwanangu Cholo pole uli.
Udugu wangu, mambo safi tu za nyumbani huko.
Poa za kwako? Salama za hapa, mnaendeleaje?
Ah, tunamshukuru Mungu, hatujambo.
Kushukuru.
Mbona usiku huu na sijakuzoea hivyo udugu wangu? Kuna nini? Na nikikuona umefika usiku kama huu ujue kuna jambo. Ehe, kuna nini tena?
Kweli shoga na jambo. Tena kubwaswa, na kama unavyonijua mimi siwezi kukaa na kitu moyoni. Nikapita pita zangu huko, nimekutana na Akili. Akili kaniomba msamaha, anataka turudiane. Sasa kabisa anataka pia na kunioa. Ila sasa hiyo ndoa yenyewe kuna mvutano kuhusu dini. Yeye mwenzangu asalamu alaykum, mimi Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wewe ushindwe kuolewa
Sasa na ndoa yenyewe sasa, eti yeye anataka kunioa kisa kamwona hali nafaa uko vizuri kwenye ndoa yao, na yeye sasa anataka kuoa.
yaani unapotaja hayo majina sitaki hata kuyasikia tena, huyo fando kuzidi. Yaani na hapa Nitakuja kumfanyia kitu ambacho hatakaa sahau katika maisha yake yote.
Hayo shoga yangu ni mambo ya kifamilia yako. Mimi sijajia hayo. Kilichonileta ni hicho kuomba tu ushauri juu ya swala hili la Akili.
Sawa. Mimi ushauri wangu, unajua sisi ni watoto wa kike. Watoto wa kike siku zote hatuna dini. Yaani hapo cha kufanya wewe ungebadili tu dini. Ila tutajenga kesho vizuri.
Sawa, tutaangalia.
Uje mapema tuongee kwa kina zaidi.
Tutaangalia maana mambo ya ndoa ni maelewano kati ya yeye na mimi. Inawezekana tayari akabadili, yote yanawezekana shoga yangu.
Haya, sawa, jambo la heri.
Haya, ngoja mimi niwawahi wale wazee nikawapikie.
Halo. Shoga yangu. Habari mpya huku nakwambia. Kumewaka moto huku kumebamba nakwambia. Akili akili. Sikia nataka kumuoa Happy. Yaani wengine hapa zinatuumiza hizo ndoa, kumbe kuna wengine wanatabikia. Sasa shoga yangu unachoshangaa, pale kuna Muislamu na Mkristo pale. Haya, sisi tunachotaka hapa cha umuhimu yani upike wao mchele, watu tule basi. Hayo mambo mengine utajua wenyewe. Hatari poa, mimi nipo kazini hapa. Na unga unga kama unavyonijua. Poa.
Habari za leo fundi?
Salama tu kwema.
Yaani mimi niko salama kabisa.
Karibu.
Mimi kukaribia nishakaribia. Sema nini fundi? Yaani kuna mazingira fulani hivi kwenye kwapa kumfanya kujiacha. Unaona? Yaani kila nikifanya hivi mambo tu ya tazalani na manywele tu. Katika mazingira eh.
Hapa mbona imeisha hiyo? Kabisa.
Sasa hapo kuweza si shida, ni tatizo kwenye hela hapo hujataja bei.
2000.
Eh?
2000.
Kwanza unasema 2000, yaani unatamka 2000 kama vile umetamka tu kwamba unataka kunywa chai. 2000 kusema kweli fundi mimi sina. Ila tuangalie angalie mimi mfukoni na 500. Kwa hiyo sehemu yenyewe ndogo kidogo kinoma yani.
Yaani hapa hayo nikwambie.
Eh.
Kwa sababu hapa ni kwa pani, inatakiwa upafumue hapa.
Ndiyo.
Yaani hapo saizi inamaanisha wewe unanenepa. Umeona?
Eh.
Umenenepa. Kwa hiyo inabidi hapa tupafumue kwenda huku, kwenda huku, kwenda huku. Tuchukue na nili nyingine tuongezee.
Ah, tusiongee sana unaonekana kama vile tunapoteza muda. Mimi 2000 sina. Kama jelo utakuwa tayari fanya kazi. Kama unaona kama mambo ni mengi mimi nichukue kanzu yangu niondoke.
Ete.
Mambo si ndio haya. Maliza kila kitu kiende sawa. Mimi hiyo sio nisubiri ama niende afu nitaipitia baadaye.
Nenda afu utaikuta.
Basi mambo yasiyo mengi hapo.